Tukirejea hapa kaunti namba 47, Waziri wa Afya Aden Duale amepuuzilia mbali madai kwamba shillingi bilioni 11 pesa za umma zimetumiwa vibaya katika bima ya afya ya SHA, akisema kwamba ni pesa zilizodaiwa kwa njia isiyofaa na hospitali tofauti na kwamba ni pesa ambazo hazitalipwa iwapo stakabadhi hazitapatikana kuwa za ukweli. Pia Duale ametangaza kwamba SHA italipa gharama ya shillingi 500,000 kwa wagonjwa ambao watatibiwa katika hospitali za nje ya nchi, ila hospitali hizo ni sharti ziwe na mkataba wa kudumu na SHA.
That there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. Figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to providers. And I'm ready to give this 12.7 billion that we have rejected, that we have unpaid for, that we said we will not pay because of number of reasons, because of fraud.